Wagwan wadau.
Wagwan.
I'm your host and I go by the name of Seko Frederick, and on my right,
Oh, mimi ni expert wa mapenzi, naitwa Yamara Sandra.
Mimi hapa Natalia Chepkemboi.
Mimi ni Rogers Kibitok.
Mi ni Lilian Chemtai.
Yeah man. Alafu leo topic yetu itakuwa on how to handle feelings you can't express. Tumekuwa na kuna feelings kadhaa. Kuna za love, kuna za personal feelings, yani kuna feelings tu kadhaa, si mna get? Alafu sasa kuna vile ya kuzihandle. Personally nataka ni introduce some of the ways, alafu ndo dive in, si ndio?
Mhm.
Sasa design moja ya kuzihandle ni kuziandika somewhere. Like kama ni ule mse wa diary, kama ni ule mse wa notebook hivi, na get.
Tuandike.
Bana. Alafu unaweza ongea na ule mse una trust. Kama unaweza confide kwa mse, kama ni ule mse una trust manze na confident wako, si ndio?
Mhm.
Alafu design nyingine ni kutumia talent yako. Kuna wale wase maybe ni singer, kama ni singer unaweza ziweka kwa lyrics, kama ni mse wa gym unaweza enda uhit gym, kama ni mse wa futa like unaenda tu na unwind, si ndio?
Mhm.
Alafu kukubali vile una feel, una accept. Hiyo ni self whatever. Alafu usiharakishe mambo, ni pole pole tu, like usikuwa na conclude, like na get, usikuwa na conclude hiyo haraka. Alafu design nyingine ni kufocus na life yako. Unaendelea na hustle, kama ni shule unaendelea kusoma, kama ni zile goals zako ulikuwa umeset. Usikuwa ati sasa juu maybe uko na stress ama uko na maybe something, unaacha kazi, maybe unaacha shule, si mambo itakuwa mbaya. So kila kitu iko kwa moyo lazima ikutoke. Kama ni ule mzee wa ku speak up, then unaongelesha msee inakutoka. Kama ni ule msee like you need to do something, some exercise, una relief inakutoka. Kuna design tu kadhaa, si ndio? So tutaanza na Sandra, atuambie yeye uduaje, alafu kama ako na experience, atashare na sisi, si ndio? Wagwan.
So tuko kwa hiyo how do you handle feelings you can't express, si ndio? So our main point hapa ni the feelings, and another one ni how you are like you can't express them, si ndio? So me I think kila mtu akona the way of handling their feeling, the way of feeling nini na nini. So kitu ya kwanza watu wengine husema mimi kama mimi for example as me, mimi kama niko open up to someone, because some of us we have been hurt because we have opened to the wrong people, by the way. Unaona? So sometimes unaanga ku open up kwa mtu it's kind of hard because mtu atakupatia hiyo nini ya okay, sitaambia mtu by the way, I'll not tell anyone. Unaona? Sitaambia, wewe niambie tu.
Alafu ataambiana.
Utakwambia. Nakwambia mom, you know your mom.
Kianga best yako.
You know, Natalie, your mama is a secret yako. Itafika mahali akuwa na bita. Kuja msichana wangu. Most of us tuseme Gen Zs ndio tuko kwa perspective ya Gen Zs, tuko affected by the feeling of falling in love specifically, mostly kabisa. Watu wengi hawajui kuexpress hiyo kufall in love because sisi ladies kama maybe nataka mtu sitamwambia, si obviously ndakuwa na hiyo woga. So when you situate around falling in love kama Gen Zs, I think expressing it's kind of hard. So it's either ubehave unakuanga over jealous tu, hadi mtu anakuuliza mbona uko jealous? Ni kama sasa mimi maybe nimecrushia Rogers, then maybe Natalie ako na the same feeling, so yeye atakuwa tu anajam For nothing, ama maybe I'm dating Rogers. So utapata Natalie atakuwa anijamia tu msichana anakaanga aje. Kumbe
Ni mbaya.
so I think because unasemanga je, ladies will never fight kama hakuna something feeling like ama a man there.
Unaona aje, lakini hapo kwa feelings ya love nani kujitakia hiyo, au si ndio?
Walai, si ndio?
Hiyo ni kujitakia hiyo.
Aje sasa?
Ai, sasa mbona hiyo kupenda hiyo?
Tunaanza kugwara na makucha hapa for no reason.
Unataka kuniambia ukipenda mtu, like ukipenda mtu utamwambia tu?
Si unamwambia tu kaa, si ndio?
Eh, una speak up.
Unajua you guys are men.
Si unatoa unamwambia opinion yako.
Lile na utasemana.
From the human perspective.
Unamwambia na kukataa unasonga, ama kama anakubali
Kukataa. Do you know the heart
kaa hiyo uko sawa.
Hapo hiyo ni inakuanga scary.
of reject? Wewe unakuwa uchungu ya rejection.
Hiyo ni kawaida.
Unajua rejection inakuanga scary vibaya sana.
Yes.
Unajua?
Because one thing, obviously, ina lower your self-esteem.
Unajua ni
First thing. Just utasema huyu msana ananiona aje kwanza, by the way.
Mbona hanitaki?
Mbona hata hanitaki, yani nakaa aje?
Kwanza unajua kuna kitu mbaya sasa. Tuseme umepigwa rejection. Alafu unaona huyu msee amekaa na wasi, amekaa na mbogi. Alafu pita hapo utakuwa tu unaona ni kama wasi wananiongelelea hapa.
Lakini obviously you boys huongea.
Yaani hiyo inakuanga tu scary in short. Hata kama si dem, hata boy. Dem akikukataa like alafu ile design yenyewe umemwona na jeshi yake like alafu pita hapo unajua kuna vile wasi watakuangalia. Alafu labda hata msee mmoja acheke. Inakuhitingi different vibaya sana. Unaona ni kama wasi wananiongelelea walai.
labda by the way, labda hata ni wewe waongelee.
Kwanza vile nilikataliwa jo. Haikuwa sio ndo story.
Unaweza pata hata wako na story zao.
Acheki.
Unaweza pata wako story zao.
So kuna ile feeling ya kunini, ile feeling ya mimi niseme aje?
Lakini sasa inakupatianga tu ka trauma fulani.
I think like una feel kuna wanasemangaje, your esteem imerudi from 100 I think to 0, by the way. Unaona, like maybe ulikuwa umeenda kama nyi boys mnapenda kubrag, unaona check ule demu ameiva, mi namwendea. Then so after some weeks boys waone ukileta feedback. Like wanangoja feedback, wanangoja feedback, feedback hakuna.
Hata ifikangi the next day. Hiyo tu masaa uende hivyo kunyime namba jo. Wewe sitaki jua ni mbaya.
Ah, lakini kwa hiyo point ya namba sure. Mbona by the way mnapenda, okay, kuna vile you just vile unajiintroduce ati so nipe namba yako, surely how do you expect nikupe namba yangu by the way?
Sasa
True.
By the expression, unajua pia saa zingine kuna wasi wako so direct. Anakuja na kuambia cheki nisaidie tu namba kusongea.
Shida si kuwa direct.
You see, sure.
How are you? Yani unaleta aje? Are you courteous?
Etiquette ama
Yeah. Unafaa kuwa
sawa.
Etiquette is very
courteous kama unataka
Sasa mtu
paramount hapo.
Yes.
unafaa kuapproachiwa aje sasa?
Jo, that means if you can't respect me kwa kuniomba namba, utanirespect aje kwa kitanda?
Omba vizuri.
unajua okay.
Awe.
Utakuwa unanipendua tu, unasema wewe songa huko because wewe ndio ulianza.
Okay. Okay, but you feel unajua kulikuwa na ile time yenye tunasema hiyo kuwa courteous, kuwa na etiquette and all that ilikuwa something that was, yani ilikuwa tu iko. But sasa sahii unajua sisi ni maGen Z, unajua sahii kwanza sahii hata watu wapatanangi one on one. Unapata msee amechukua namba yako online ama nimepewa namba yako na beshte yangu ama like yani namba imepasiwa.
Usiku kuna watu huku nje, kuna men Gen Zs wako very courteous, like yani vile boy anaongea huko like siasema tu namba next.
OMG.
Hao ni millennials.
Hao ni watu
Hakuna millennials wewe.
Kuna watu Gen Z wanatoshana na sisi.
Kuna watu wako like yeah,
Walai,
Wanajua.
and they're very courteous.
Yeah.
Yeah.
Kuna hata anzi na namba, yani the communication, the layout of everything.
there are a couple of them.
Yeah, kuchikuchi tu ni kuchikuchi tu kama kitambo ati unataka Maria pesa ngapi?
Ni wachache sana, si ndio?
hao wanacheza rough game hao.
Ni wachache sana, si ndio?
Si rough game.
Ah, hiyo naye.
Ni
Si rafu. Mbona
Si
wachache, si
wanakuja
rough.
Ni wachache
ndio? But
kuniomba namba vibaya?
bana.
there are few, ni wachache, ni wachache.
Siwezi
But pia madem pia nyinyi mmeingia kwa hiyo system. Unajua pia dem anaweza kukuja na kwambia mimi nimekumark wewe.
Si ndio?
Na the next day anakuja na kwambia nisaidie namba. Na ni hivyo like siku hizi it's so direct.
But unaona sisi kwa ladies nikikuja hivyo that means kuna vitu tumezoeana in a way that naweza kwambia, lakini mimi like we don't talk, it will be very hard for me kukuja kuambia nimekumark.
Hata
But sasa mimi na wewe like Oseko tuzoeane tu vizuri, ndakuwa nakwambia anything because kuna venye tume blend, unaona. Lakini sasa nimeona tu mtu, kuna mtu anaitwanga Malone kwa hiyo organization, anakuanga na very serious face, then me all of a sudden nakuja tu nimemark. Inaanza aje? So litakuja ni tuko kwa mkubwa wa organization.
Ah.
but then unajua okay ina depend. Unajua kuna Okay, mimi niko na experience. Mimi nishaiambiwa na mtu sijui. Alikuja akaniambia, "Wewe nimekumark, unaweza nisaidia namba?" And I was like, okay, kwanza nilishtuka. And I'm like,
Gender yako.
Ah, hiyo jenda yako ishtuke.
Gender yako.
ngoja, uni msee simjui.
Gender yako ndo alikuomba namba.
Ngoja, sikia kwanza, azi ni de. Acha cheza chini ni de. Come on.
Okay. Sawa.
Mimi niko straight. Come on, I'm straight.
Oh, you are straight, hauna mbili.
I'm straight.
Sawa.
Okay.
So
Bye.
Respect.
Continue, continue.
the lady alikaa mtu akaniapproach akaniambia, me cheki. Kwanza alikuja akanigotea, nikamwambia, "Poa sana rada." Akaniambia, mimi kwa nimekumark, unaweza nisaidia namba? Kwanza ili ni hit different and I was like, man, ngoja kwanza. Si mimi nimezoea like machalisi ndo tu approach tu madem na kwambia labda kama anakuwa nimekumark, kama nimekucrush or something. But sasa niliend up tu kumpatia namba juu she was on point. Alikuwa fiti. So nilimpea namba, that is.
Swali ya nyuma ya tent mnaongea bado?
Yeah, we still talk. Tunaongea. Mimi sijasema kama tulifanya anything.
Me sitaki comment because the comment that was coming was so bad.
Tunaongea. Tunaongea, si ndio?
My comment was going to blast the screen. Atasema tu hebu piga simu afunge hiyo studio sai.
But sasa unajua situation kama hiyo hata ilastingi for long.
Sasa unaona kama huyo sasa.
Yaani hiyo inakuanga zero effort.
Na mshai meet na yeye.
A couple of times.
Alafu what was the experience?
Lakini sasa unaona dem kama huyo si
The experience was nice.
Ilikuwa night ama the day?
amesema feelings zake, si ndio? Kama huyo ali express feelings
Unajua
Alafu Opso hakutuangusha juu alikuwa amekumark kwa 2 minutes wewe.
zake direct.
Ai, Sandra.
niliwakilisha
Unajua inaweza kuwa alikuwa curtain raiser.
We, acha, toka hapa.
Alafu sasa kuna mwenye sasa kuna
Okay, by the way, unaona hiyo point umesema, kuna wasi wanakwanga hivyo.
Unaona, lakini unaona
Unajua dem anaweza kuja aku befriend ama akuwe close na wewe akitakanga best yako. Unacheki?
By the way,
But it's true because beshte yako ameiva kukuliko, so I need you to get to him.
hiyo ni mbaya.
Ama anaona wewe ni easy target. So anakujanga ana ile tu kuku sasa, so anajua through wewe ata reach msee in a easy way.
Ndio akuwe closer to the other guy. That's so sad.
Na how does it feel?
Unajua by the way, inakuanga anaogopa rejection.
Unasikiaje?
So ndo isikuwe rejection, sasa through mimi itakuwa easy.
Oh, ndio maana anakupitia wewe.
Ndo juu mimi na msee tuna labda sisi ni mamorio. So mimi naweza ambia msee, manze usiangushe huyo dem. Ama labda okay, unajua si kama maboys tuna tend, unapata kama ubeshte yangu ako na dem. Alafu sasa kuna vile huyu dem uko ameiva. So mimi nakwanga tu hapo nasema, we
Oh. Ni wa aki unaona kaa tu umeba wanga.
shit, huyu ndo huyu.
Na unaongea,
Inaweza kuwa jamaa.
So with the time
si usikie, unaongea na mauchungu nini?
Ni nini?
azizi wewe cheza chini.
Ushaitumika. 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 Nauliza tu.
Like alafu unajua Oseko's personality inakaa, alafu yeye si ndo atajiexpress kama ameumia.
Swali on a light note.
Tena kae wananyang'uanga tu anapata mali safi shu. Tomorrow gari ni tennis wanachukua.
Okay. Azizi cheki. Okay, unajua okay, nishakuwa na best. Si pia nyinyi madem nyinyi uko na mabesti besti.
Obvious wako nao. Ama
Ah, we
No, hakuna.
useme tu kweli.
Mimi sina bestie. Wewe uko na bestie?
nyinyi uko na
Mimi sina bestie.
Bestie nasema yes. No.
No, bestie, bestie,
Bestie, bestie.
bestie like
bestie.
bestie, bestie.
a
Yeah.
Friend with benefit.
boyfriend.
Fits.
Si lazima ikuwe benefits basi, like benefit ni best.
Lakini siku hizi lazima tuongeze benefits juu.
Bestie, bestie ni hiyo.
Ni hivyo, lakini sasa unajua ukisema hivyo msezi kubali.
Ni hiyo, ndio nataka ni gani? Ni table tennis. Unakuwa Oseko anachukulianga tu kwa ni, yani ni basketball, rushia namba 9 mwingine anachukua.
Okay manze. Okay manze. Yani there is a lot. So tutaendelea all this after the short break. Wagwan wadau. So back to the segment, tulikuwa tunaongelea the feelings zenye uko nazo lakini huwezi express. So tulikuwa tumemaliza na Sandra, sasa tutakuja kwa Lilian tusikie ni gani ako nazo na tupe experience yake manze. Share experience.
Okay, so okay, yangu ilikuwa depression. Nakumbuka nikiwa high school hapo form 2, mali kuna ile identity ile yenye unajaribu kufigure out your identity
Identity crisis.
Yeah.
crisis, yes. So nikiwa high school ilikuwa very stressful for me Kujaribu kuintegrate na shule. So it was na mimi mwenyewe nikitaka kwenda kusema kwa counselor, unasema like you go and look for your counselor, guidance and counseling, si ndio?
So wa confide.
Yeah. So mi naenda nakuta msee alikuwa anaenda na nini, so the nini, guidance and counselor alikuwa teacher. So the teacher, the issue was
Na pia ni ngumu kuongelesha mode.
Because of his, kuna ile distance ya teacher na student, kuna hivyo. So yeah, it had a lot of challenge, but okay, nilienda nilikuwa naandika stories, nini ilini help. Yeah, hiyo ndio ilinisaidia.
So huku umepata mbogi yako yani back in high school.
Usiovyo siwezi ambia Bogi. Mbogi. Siwezi ambia Mbogi yako that eish, kuna hii issue na hii issue na hii issue. Juu unajua uko campus, unajua high school tu vile iko. Unasema hii leo, vile Sandra alisema there is no secret for two.
Yeah.
Yeah, the whole class itajua.
Me, I tend to hope that, yani si hata kuhope, nilikuwa naona ni kama tukiwa high school ndo tulikuwa free spirit. Yani ungefanya tu kitu tu una feel tu kufanya, like kama ni ile tu mna story class amfai, lakini mnapiga tu riba zenu class, dom mko tu hapo mna hamtaki kudoze, yani una get uko na mabeshte zako.
Yeah. So ulikuwa una open up.
But si kila mtu open up.
Like unajua ukiwa na stress si lazima open up. Kama wewe si ule mse wako nini, unaweza kuwa tu hapo na unajifix kwa wase, unapiga story nini, mnacheka. Kama ni games hapo unaingia tu unajifix kwa game yoyote, kama ni hiyo whatever, badminton.
Acha nikwambie, msee mwenye ako na depression si eti ata act ka ako depressed.
Ngoja kwanza, ulikuwa na depression ukiwa form 2?
Hiyo ni hata
Wewe
Identity crisis
young
depression nayo ni nini?
bwana, uelewi.
Haelewi.
Unajua, okay, mimi unajua mimi unaona hiyo identity crisis ni ile unajaribu, okay, unajua ukiwa high school si atu ushajitambua unasema mimi nitakuwa hivi na hivi na hivi, ni ile unajaribu kufigure out kati ya wasee wa hii class yetu mimi nafaa kukaa na ile group ya kina fulani, unacheki.
Nakaa niruka form 2.
Lakini hawa wasee unapata ni hawa wasee wako so loud. Unataka kujiweka kwa hii group, lakini unapata hawa wasee ni wale wasee wa kusoma sana, wa kuchopchop kwa saa 4 saa 5 bado wako tu hapo wanafanya ma assignments na nini. Alafu sasa kuna wale wasee tu ni wa hata kabla bell ring washatoka kwenda break nini nini, unajua. Sasa ni ile unajaribu ku figure out manze, like unajipata wewe ni loner, si ndio? But sasa unajaribu kuangalia nani anaweza ni accommodate.
Okay, hiyo ni one of them. Juu sasa hapo sasa ndio like msee hadi mwenye unataka kuconfide, like uko in too many groups. Uko like uko kwa hii mabeshte au anapiga moshene sana. Ai, hadi huwezi ambia. Au ni machopi, hadi huwezi kaa chini mpige moshene pamoja.
Watu wanaoconsider.
Wako too serious, huwezi piga moshene nao. Au wengine wanapenda sports, hadi before hadi mketi chini washaanza kupiga a whole different topic kuhusu uradi. So like uko like yeah.
Weekend manze.
So hiyo ni one of the identity crisis. Second ilikuwa unajiuliza kwa nini shule, unafanya nini shule? I think that was the main question tulikuwa tunajiuliza.
Sasa aje?
Yeah, like itanisaidia aje?
Nitakusaidia.
So okay, mi sasa juu nilikuwa nashinda nikishuffle shuffle, nikaona nikaanza kuandika books. Yeah, nilikuwa naandika stories.
Ndo feel ulikuwa unaandika story ndo feel fit.
Ndio ni feel fiti. That's one way. Alafu nilikuwa nasema
Ile story ungeambia Mbogi unaiandika chini.
unaandika tu story, ukipata ka idea unaandika.
Unajua
Hadi nilikuwa nimejaribu music, lakini anyway, nikakataa.
hata
Ni mbaya.
So kuna wenye alafu msee mwenye ako na depression, by the way, si ati ata act ako nayo.
Sa
Ata act like a very normal person. Very normal day. Aende amke, akunywe chai, aoge, aende class, atoke, afanye shughuli, aende adoze, amke the next day. That's just how it just finds there.
but unaweza tell, unajua unaweza pata msanii zone out. Mko tu hapa lakini yeye ako tu hayuko.
No, for
lakini unaona aje?
Una get?
depression, most of the times unapatanga hata wewe ndo amefurahi hata kukuliko.
Nilikuwa nataka niseme.
Hata ndo anacheka cheka hata kukuliko.
Unapata anachangamka hadi huwezi notice kuna shida anapitia.
Yeah, that's new.
But yeah.
La, iko hivyo. Kuna watu wako hivyo, unapata mtu anachangamka kumbe ako depressed. Huwezi notice.
Na ndo unasikianga ali
Alafu kuna ule mtu tu ametulia.
Alinyoria manze.
Kuna ule mtu ametulia, wewe unadhani ako depressed na ako sawa.
Yeah.
Unajua kuna watu wanakuanga exact opposite.
Sasa okay, sasa tuseme tunataka kusaidia watu, utajuaje nafaa kusaidia huyu na huyu?
So, Sasa unajua kila mtu hawezi jisema. Kama venye huyo amesema, yeye alikuwa ana write down stories.
Okay, sasa tuseme tuko na, tuseme kulikuwa tuna groups, tuseme kulikuwa na, tuseme zinaitwangaje, kama kuna hizi za nini, hizi za Red Cross nini, sasa group ya kusaidia wasee wenye ni wako na mental whatever, like yani wako na stress nini, tunataka
Oh, yeah, unasema pia counseling.
Oh.
kitu kwa hiyo. Alafu sasa sisi ni movement, tunataka ku-identify wasee fulani tuwasaidie. Sasa tutakuwa tunafanyaje ndo tu achieve hii goal yetu? Juu pia naona ni kama sasa mimi naona ni kama niko nyuma. Juu mnasema unaweza pata msee ako na depression na bado yenda amebambika hadi kutuliko si wote.
Iko.
Sasa uta identify wasee kama waje ndio wasaidie.
Okay, one thing I think I'll concur with Lilian. Kwanza most hata ianzangi from two, inaanzanga time as kama sisi tumeanza ku grow breasts, you are growing breasts, nyinyi men sauti imeanza kusijui inataka kufanya nini?
God.
Hiyo ku broaden, aya chest imeanza ku enlarge, alafu yani like umeanza tu kuwa tofauti tofauti.
Us.
As a lady unaanza ku experience your mental hizo monthly periods every month, si ndio? Kwanza for Lilian I think it was so traumatizing. Kwanza one thing, you are short, so I wonder how short you are.
Hey, wait, now you are you
Personal,
It's not personal. It was never meant to be serious. Nothing is serious, baby.
Never, never
It's never serious.
Yeah, it's never serious.
that.
So one thing, obviously unapata class ulikuwa, most of the people were tall. Unapata class ulikuwa, by the way.
By the way, yeah.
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 Alafu unajua sasa the short people, nilikuwa naanga hadi kwa dining, nilikuwa nasoma. Wapita.
Unataka kukula fiti lakini huyo msana unaona ni kama wewe ni mdogo hufai kukula sana.
Yeah. Like any small thing, any small thing. Alafu I think depression, mimi kama mimi, like there's some things till now no one knows apart from me. Alafu unaweza pata kuna quote inasemanga, kuna watu wengine we smile, we laugh, but one day utakaa na huyo mtu chini, akikwambia story yake utamuuliza, how do you manage the smile on your face?
Hadi unaweza lia.
Hata kama mwenyewe utalia na ako like yako sawa.
Unaweza lia.
So au kuidentify mtu wa depression, it's never easy.
Ngumu.
It's maybe hard.
You'll, I mean, like, alafu they will never open because your depression imewa compress in a way that they can't trust anyone with any information and any unless by the way. Lakini utasikianga tu, unajua tumekuwa na nani leo jioni, unasikia ati amekufa. Amekufa nini? Ama amenyongwa, kwenda hiyo mazishi postmortem nini na nini.
Hadi unashtuka.
Suicidal.
Ni suicidal because these people kitu imempeleka kwa hiyo depression ni kitu moja, meaning you shared with some people na wakakunini, like maybe wakaipeleka wakaitoa itoa nje, si ndio?
Ukaambiana. Na huko.
Unasikia huku, unasikia huku, maybe your parents, some of us parents wetu ni ile sijui ametoka asubuhi mtaona na yeye 6, si ndio? Ama maybe wengine si wazazi wetu wanatukimbizanga boarding juu they for real they don't have time for us. Unaona? Tena unafika shule, no one has time for you. You know, high school no one had time for you.
For real.
Mwalimu angekwambia wewe hapo unajituma upate grade ya wapi?
Kila mtu
Upate grade ya wapi? Ya university.
Compass, yeah.
So obviously walimu walikuwa wanasema mimi naenda tu inafanga mali form, especially form 2, adolescent is there. Umeanza ku feel to nini nini to but ndo to butter.
Butterflies.
Yeah.
Hiyo ni like, alafu unajua pia mnafunzwa mambo ya oh sijui when you be with men more, you'll get pregnant, when you sijui when you go where you, yani vitu ni mingi mingi. So I'll tell you, Oseko, it's very hard to identify mtu ako na depression or people have depression because those people are very happy more than
Ngumu.
It's not until msa speak up.
mtu mwenye ako normal. Na taking the time before mtu speak up, it takes time kabisa.
Lakini si utapata kuna mtu hawezi speak up bado.
Haezi tu hata umforce.
Sawa, si kama hawezi saidika, si ndio?
Hata sijui watu but me I think me one thing I know, people who have depression, it's rare for them to open up unless, yeah, kabisa.
Not unless mse mmoja notice.
So that's hapo ndo like friends ndo who notice.
Kwa kunotice.
So issue ni uko na ile at least one or two that huwa mna confide. Kuna vile huwezi kaa na secret, huwezi kosa kuongea.
Acha hata kuconfide. Unajua mimi na feel like tuseme kama sisi ni mabeshte si wote hivi wanne, si ndio? Kama tulikuwa tuna ni normal sasa, alafu huyu ameanza kuwa na excitement yenye hakuwa nayo. Ameanza kucheka sana ile yani yenye yeye Ya sasa yeye ndo ubeba hii mbogi yetu na yeye ndo alikuwa, yani alikuwa tu member.
Na venye amechange.
Lazima tuangalie nini sana, si ndio? Kitu hiyo. Kuna no, yani kuna notice hiyo slight changes zenye zina happen kwa msee.
But do you not atakwambia, utamuuliza, "Are you okay?" Imagine I'm okay.
Sasa lazima tumkalishe tu chini.
It's never easy.
Lakini wakwanga unaona haiwezi make.
It's never easy, by the way.
Unaona hadi mimi hadi unikalishe chini siwezi ongea. Hadi kama ni best friend wangu aje, kuna ile kitu siwezi kuambia.
Same. Same.
Lakini so what can you do?
Manze.
Only the pillow knows the tears. Za heartbreak, za nini, zote.
That's so hard. Okay, acha sasa Natalie atupe experience yake sasa pia tusikie kama tunaweza msaidia.
Nahitaji usaidizi.
Inakaa na experience.
Si ndio?
Okay. Sasa mimi I'd say unajitumia voice note. Tuseme if you're missing somebody, kunakuwa na hiyo option ya WhatsApp, you have your own chat.
Ila kwani
Yeah.
Yeah.
You send
sema una miss mtu kaa nani?
Hey, Roger.
anyone,
Hey, Roger.
anybody. It can be a family member, a friend, ama eh.
Oh.
Sasa mi hujitumia voice note. Ni kitu yenye ningemwambia nasemea hapo na najitumia.
Hey.
Okay, sasa maybe hivyo if not una feel ungemwambia lakini unashindwa kumwambia, so instead ya kumwambia
Na utakuwa
Instead ya kumwambia najitumia.
unajitumia. Sasa hiyo satisfaction ina come tu.
Oh, it's somebody, yani na miss mtu mwenye siwezi mwambia, maybe tumekosana, vitu kaa hizo. Si obvious mtu naongea naye nitamwambia tu nimekumiss.
lakini
So, we.
Oh.
So yeah, mi hujitumia
Baby,
like
voice note.
that's a win.
Yeah, that's a very, it's very effective.
ndio
Nakusaidia.
iko sawa, lakini hapo kwa kumisa hapo mimi naona ni nyinyi madem sana sana.
Wewe unajifanya umesiziwa.
Sasa ni miss na
Kwenda bana, wewe ishia.
By the way, unajua si kama boy unapata ni ngumu hata boy amiss mzazi huo.
hapo wala. Walai.
Ni ngumu.
Mimi hata nikienda shule hivi kuongea na mzazi wangu ni ile time maybe nataka do na hivyo, leo
Labda iko visiting ama do
Hey.
nimeinama kama niko na hivi.
ama tukienda mtaa.
Yaani wewe ni jirani na mzazi.
Naweza pata unaingia hata huwezi kaa na mzazi wako siku nzima. Akiingianga unatoka. Unaona ni hivyo.
And how do
Akitoka asubuhi wewe ndio unaingia.
una feel aje?
Siko tu sawa.
Si normal tu.
Hi.
Is that really normal?
Is it?
Ni normal.
It's normal tu. Kama ni chali utaelewa.
Leo iko tu sawa.
Lakini sasa nyi kama dem lazima tu mna take time. Mnajibonga, mnasema vitu hamna, si unajua?
Mm-hmm.
But sasa unajua mi kama boy, vitu
Lakini hapo
Mm-hmm.
zingine mi nitajifanyia tu mimi mwenyewe.
Wow. That is why this month ni yenu.
lakini
Na mja open up. Mimi nasikia mtu aki open up.
Sasa ndio hii na open up manze sasa.
Ah, woi. Hii month ni yenu. Hii month ni yenu, by the way.
So unajua mimi nikisema hapa utaisema sema hapo nje alafu watu watajua manze kuna vile kuna vitu tu, kuna tu vitu hasa wasemangi, unajua?
Mm-hmm. Mm-hmm. So you people, so you men mnaogopa ku open up to us ladies because
sio ati tunaogopa, ni kitu like
Okay, unajua kuna kitu mimi nitaambia mzazi wangu aniambia wewe ni mwanaume. Unacheki, ndamwomba do niambie wewe ni grown up. Unafaa sahii wewe ndio unanitumia do.
Forex.
Forex the way.
Unajua sahii unaambia mzazi manze sina dawa sapa. Anashtuka jo.
Nakushangaa.
Manze. For real.
Unabaki topi
Sasa kijana yetu ya Coast experience manze.
kule coast jameni.
siwezi sema kuna experience more, lakini but tunaweza sema hata hii inaweza kuwa na maissues hivi 1 2 1 2 hivi, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini sasa tuseme mimi kuna kitu inanisumbua, mi kitu most hufanya mi kwenda kwa ufa hapo na connect bluetooth nasikiza ngoma. Unajua nasikiza hivyo hadi napata nimelala, naweza amka nikiwa sawa pia.
That is therapeutic.
Na ama niende nicheze ball, mimi hupenda kucheza kitu kaa hiyo.
Music ni therapy.
Obvious utakuwa distracted but mwisho tu utakuwa sawa.
Lakini shida ni zile zile.
Labda ni zile unajua ni sawa.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza hiyo issue sasa imeenda.
Lakini sikutackle tu ni kuitackle hivyo bado tena.
Sasa ni ile tu una create tu distractions tu.
Itanituliza, tuseme sasa niko na feel vibaya.
Mm-hmm.
Kuna mangoma nikisikiza itakuwa tu sawa, like hata niko na issue gani.
Sikiza tu kama ni reggae music, sikiza tu.
Hivyo tu pole pole.
But sasa tuseme uko na shida ya finances, uko na hiyo financial whatever, hiyo network financial crisis, kitu kama hiyo.
But me I think
Tuseme sasa mi Sina do sasa hivi, nimesota na hustle, lakini manze mambo haziendi. But sasa at the end of the day lazima niingie kwa nyumba. Nikiingia tu hivi kitu inanihit manze, naangalia keja yangu, nikiangalia wardrobe manze, mambo haisongi. Nikiangalia pale jikoni naona sukari kidogo, mafuta kidogo. Mimi ni mwanaume pia, siwezi piga simu leo. Lazima tu nijue vile najisort kwa keja. Sana sina hiyo do yenye naweza fanya hizi mambo zote. Na siwezi pigia tu mabeshte nianze ku. Unajua si kila siku utapigia moro wako mwambie, "Buda, si uniwekee choni hapa, nifanye mambo mbili tatu." So umeingia kwa nyumba, at least maybe umepitia kwa kibanda ukagonga kahawa yako safi, umeingia kejani. Alafu ndio ikuwe distractions tu, utasikiza tu ngoma. At least utalala, utaamka kesho asubuhi tena ujitume. Unacheki.
Ukitoka kwa hiyo nyumba utakuwa sawa, but ukiingia kwa hiyo nyumba tena shida itarudi.
Basi sasa shida ni ile ile ile. Hiyo doa iko, lazima uitafute. Unacheki. Sasa hii ngoma ina kama distraction. At least ndo isikupatie hiyo stress sana. Unajua kuna siku uko na hiyo stress ya doa mpaka unakuwa na depression.
But me also I think hizi vitu zenye inafanyanga mtu anapika, mtu analia, mtu wenye some people like mimi hupenda ni kama kwa stress nilie ama nipike, maybe tuende mahali tu shout. Kama uko ushago hizi evening walks, that kind of therapeutic pia, si ndio? But I think hizi vitu zote they're just temporary because at the end of the day healing takes time. Whatever you're passing through.
Sasa unajua
Alafu kama wewe unasema nini? If you're a man umeamua mzazi wako is not going to provide for you at this time. You'll have to do each, kuna mtu anasemanga you'll have to force it until it does what?
si ndio hiyo na sasa una hustle lakini hii do haijakam.
Until it makes it.
Hii do haijakam. Na uko na hiyo stress manze na hustle lakini mambo ifiki.
You just force it bado.
Una force. But then kuna vile tu hii mambo haisongi.
Lakini lazima tu force because at the end of the day rent imekuangalia, the food and everything, so you have to make sure you gather everything within you, umake sure kila kitu imefanya nini, imejipa tu, because unajua hata hii kubeg beg, mi hata ukinipigia simu na unaniombanga pesa kila siku, but I will not pick your call. Why should I? Because unajua hata si salamu leo.
Manze
But it's true.
First of all, hamrudishi.
Yeah, alafu unaomba na unasema nakumbusha jioni nairudi jioni.
Lakini kawe ni beshe, si lazima nikurudishe. Kesho si
Ah, wewe, I'm working
What?
utaniomba kesho na
also for it.
Tulia, tulia, pesa ni yangu.
haunanga.
sitapata.
Hauwezi.
Homes unatumianga nanga, yeye anaitisha tu
Oh,
But mi naonanga pia naonanga like what I will tell to the world.
ananga.
If mtu anakuomba pesa, what if umpatie tu kazi yenye atakuwa anapata hiyo pesa?
na kama una hiyo kazi sasa.
Hauna hiyo kazi.
Macha nikwambie, obviously mtu unaombanga pesa unajua ni mtu mwenye at least akona kuna venye ako
Ako stable kiasi.
Huyu mtu unaomba ni ati kwa wako na kichele, kwa home.
stable by the way.
Yeye hutumiwa na mzazi. Seti yako stable. Ache
So that means we wacha kwambia wewe wa kuomba stop begging, muulize haki nimechoka kuomba, what unatafutia kazi mahali juu kama kwa wako na pesa, that means wako na connections za nini, za kazi kazi ndogo ndogo. So just make yourself useful. Huwezi omba kila siku.
labda ni pension, labda ni pension ya mzazi.
It is well and good.
Hii ni Kenya.
Yaani Kenya omba tu kazi.
Manze, we have had a great time manze. Imekuwa true sana. Tumeshare a lot. Alafu unajua being Men's Mental Health Week, nyi kama madem tupatie maoni yenu mara moja moja, tufungie hii segment alafu tutajua ni aje next time.
Open up, speak to someone, confide in someone. Just look for someone mwenye unaweza trust na open up. That's all I can say.
Yeah.
Lilian,
So kwa situation ye you really like really ile pressed that you can't say something, just make sure unafanya like an activity that is a hobby. Watu hufanya hobbies: writing, cooking, sleeping, eating, zote zote. So yeah.
temporary distractions.
Okay, me I'll tell men, me I'm still on a serious point. Stop begging. Huyo mtu una beg, mwambie kutafutia kakitu mahali. Make yourself useful in the society. Unajua sikuitwa nuisance all over ukisema I'll call nani atanitumia 100. Hiyo 100 sometimes huisha. So unajua na hiyo 100 itakupea stress.
Chwani.
Juu hiyo siku utampigia simu hashiki. What will you do? At least hiyo kazi ukienda hata kama watakulipa hiyo day, but kuna siku si watakulipa. So make sure men apart from opening up, apart from making yourself distracted, yani pata tu kazi yenye itakusustain all through. Because men forever in this world, you are the providers. Just mjitume tu.
Oh, kitu mimi naweza sema, sisi kama wanaume najua tupendi kuongea mingi, lakini tujaribu tu ku open up, tusikizwe hapo hivyo, itatusaidia manze.
Roger, Roger. Jana Coast. Kifunga manze, mimi na filamu demo atupe hiyo do at least tupunguze hiyo stress.
Zaa wako.
Walai.
Manze, imekuwa true sana manze. Nimejibamba sana, nimebamba kushare na nyinyi manze. Bana jo, next time pia ni adios muchachos. Peace manze.
Ciao.